Kweli kwanza mwitiko umekuwa mkubwa sana. Kwa labda naweza kuisema kama ni changamoto, ni wingi wa waliojitokeza. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukua wote kwa mara moja, kwa hiyo tumepanga awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza na sasa tuko kwenye awamu ya pili na tutakwenda kwenye awamu ya tatu na kuendelea kadiri ambavyo washiriki watajitokeza. Lakini mafanikio ni makubwa kwa sababu washiriki wengi wamekuja bila kuwa na ujuzi wa aina yoyote. Mtu amekuja hata kupika mkate hawezi, lakini anatoka na ujuzi. Anaposoma fani ile ya upishi, anatoka na ujuzi wa kubeki ama kuoka mkate mzuri kabisa, ambao akitoka pale anaoweza kwenda kuuandaa mwenyewe katika njia rahisi, hata kwa majiko ya mkaa, kwa majiko ya umeme, na kuweza kuuza ule mkate na ukanunulika, kwa sababu uko katika kiwango cha ubora kizuri kabisa. Lakini pia tumeweza kufanikiwa, kwa mfano hapa Mwanza tumekuwa na washiriki wengi, takriban sasa tunafikisha washiriki 2000, na awamu ya kwanza imekamilisha mafunzo yake kwa asilimia kubwa, na tayari wameanza kujiunga katika vikundi na kwenda kutafuta mikopo ile ya ambayo haina riba kwenye halmashauri, na tayari kuna vikundi vitano viko katika kukamilisha usajili wao. Kwa hiyo vitaweza kunufaika na mikopo na kupata mitaji kwa ajili ya kwenda kufungua biashara zao. Maana nia kubwa ya mafunzo haya, mwisho wa siku hawa washiriki waweze kujiajiri, tupunguze tatizo la ajira kwa Watanzania. Lakini pia ikiwezekana wawaajiri na wengine na kupata sehemu kubwa ya Watanzania ambao wanaajiri. Lakini pia kujikomboa sisi wanawake, wanawake wajikomboe kiuchumi, wasiwe tegemezi. Kwa tutakuwa tumekomboa wanawake kiuchumi, lakini pia kijamii.
Upi wito wako kama kiongozi kwa wanawake wa mkoa wa Mwanza?
Nawakaribisha sana sana, nafasi bado zipo, waje VETA kupata ujuzi. Sisi VETA tunasema ni fursa kama zote kwa watu wote, kwa maana kwamba hatuna ambaye tunambagua au tunamkataa.
Asante.
Karibuni wanawake wote VETA kwa ajili ya kupata mafunzo ya ufundi stadi atakayowapa ujuzi utakaowasaidia kwenye maisha yenu.
Asante.